Sisi tunasema hapa, sisi tunataka kusikana na watu wote, watu wasikane. Mambo ya siasa, siasa wale wachana nayo. Wao wenyewe ndio wako na kura, ni watajua vile watatengeneza. Na sisi Waislamu sisi hatubagui mtu wala nani wala nani. Na tunaangalia wala na kitu tunasaidia na mwingine hapa na hapa na hapa na pale. Sisi tunapenda imani ya kupendana kabisa. Na hakuna mambo mengine mbaya mbaya ama tusosoa na siasa, no. Sisi tu pamoja.
Leo kama Waislamu sisi tunasherehekea ile siku inaitwa siku ya Eid Adha, na ni siku ambayo tukisherehekea tunakaribisha majirani, maana hapa tuko Meru, tuko na Waislamu, tuko na Wakristo, tuko na dini zote, na tunawakaribisha ili tusherehekee pamoja, na pia ili tutoe ile mwito ya amani. Na kama vile unajua uchumi iko mbaya, iko mzuri, so tunasherehekea na marafiki na majirani na tunafurahia sote, kama vile unaona watu wamefurahia hapa. Ningetoa wito kwa kwanza, si kwa wananchi, wananchi wako na amani, wananchi wameishi na amani. Wanasiasa ndio saa ingine wanavuruga vuruga na kuchochea watu, so ningeomba wananchi wasichochewe, wajue tuko kitu moja, na hata ile election ikiisha, yani ile mambo ya kura ikiisha, bado tutaishi hapa na tutakuwa watu moja.
Na watu mamia na wengine wako njiani saa hii leo, hata ni mapema, wanakuja na kwa furaha na wamefurahia na kwa mambo mengi ambayo Kiogora Mugambi anafanya, apart from kitu kama hii ya kuinvite watu ama majirani wakuje wajumuishe pamoja kwa hii siku ya Idi na watu wa Arsenal. Anafanya mambo mingi sana kwa kila siku, kwa kila wiki, kwa mitandao zake anafanya pro bono mambo kuhusu makesi, watu wanauliza maswali, watu wanajua kuhusu sheria ambaye anasema anapeana free of charge pro bono, yeah? Na anasaidia pia kwa mambo ya mashule, kuna watu wasiojiweza pia anafanya. So watu wakati wa uchaguzi ukifika, angalieni tu, angalieni tu, kwa sababu nyinyi pia mko na macho na kura iko kwenu. Nyinyi ndio mnafaa kujua watu ambaye mnafaa kupigia kura.
Mimi ni Muislamu na ningetaka kuwawish Waislamu wote Eid Mubarak. Tunasherehekea siku ya leo, siku ya kuchinja, tukiwa sote hapa kwa wakili Suleiman Kiogora ambaye ndiye aspiring MP wetu, anasimama na DCP. Tuko nyuma yake. Ni wakili wetu ambaye amekuwa akituangalia sana, especially siku ya leo kama siku ya Idi. Amekuwa akituserve, unaona nina masinia hapa. Amekuwa akitupa mlo, tunakula sote pamoja bila kuchagua we ni wa tabaka gani ama gani. Na ningetaka sana tumuombee Mwenyezi Mungu hata atakapofika kwa ile kiti, atakapoipata pia asitusahau, akuwa akitukumbuka kama vile amekuwa akitukumbuka katika kile kitu amekuwa akitutengezea.